Wagalatia 5:13. Kitabu cha Wagalatia 5:13. Leo tutamaliza mapema tu. Kaja tumeanza late. Wagalatia 5:13 nasemaje?
Wagalatia 5:13 nasema hivi: wakati watakatifu wote wawasalimu.
Yeah. Huh?
Oh, samahani, nimesoma Wakorintho.
Yeah. Yeah.
Wagalatia 5:13.
Yeah.
Kwa maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo.
Yeah. Uhuru. Anasema uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata nini? So uhuru maanake anazungumzia maarifa tuliyo nayo. Uhuru pale anazungumzia maarifa tuliyo nayo katika neno la Mungu. Ndiye anautaja kama uhuru wenu, ni yale maarifa tuliyo nayo
Wana funguo yako ya mlango.
kwa ajili ya kuhudumiana. Maanake ni maarifa tuliyo nayo kwa ajili ya kuhudumiana. Ni maarifa tuliyo nayo kwa ajili ya kuhudumiana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Maanake tunatumikiana kwa msukumo wa upendo. Tunahudumiana kwa msukumo wa upendo. So kila ndugu ama dada anahitaji kumtumikia mwenzake katika msukumo wa upendo. Usifanya kwa sababu ya kutaka kujulikana. Fanya kwa sababu ya unataka mtu mwingine anufaike kupitia wewe. Haleluya.
Amen.
So tunatumikiana katika msukumo wa upendo. 1 Corinthians chapter 13:1. Nafikiri tumeisoma sana. Wakorintho wa kwanza 13:1 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 13 nasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo,
1. So kama sina upendo, hana maana kwamba muamini hana upendo. Maana anazungumzia huo msukumo wa kile ambacho unafanya. Huo msukumo wa huduma wako ni msukumo unaotokea wapi?
nasema kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
So maanake mstari huu Paul alikuwa anamaanisha mtu kufanya kitu pasipo msukumo wa upendo. Kuwa kwamba unahudumu ama unatoa ujumbe pasipo msukumo wa upendo. Haleluya. So nitarudia kwamba muamini sio kwamba hana upendo. Muamini ana upendo kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Haleluya. So msukumo wa wewe kufanya, unaweza ukaacha msukumo wa upendo ukawa unafanya kwa sababu ya faida zako. Sio sawa. Haleluya. Kuna huduma nyingi watu wamefungua madhehebu na makanisa na kadhalika, lakini lengo lao ni kupata hela, si ni kweli? Mwingine lengo lake ni hela, mwingine anataka wingi wa watu ili apate jina kubwa kwamba ana watu wengi. So kama msukumo wako ni upate watu wengi, tutajua tu. Ndio sababu ukitoka kwake anaongea vibaya. So alikuwa ana focus kwa watu. Mwingine anataka hela, kama hamtoi anatumia vitisho kwamba mtalaaniwa kwa sababu hamtoi. So msukumo wake wa kwanza huduma ulikuwa ni nini? Haleluya. Alitembea katika mwito mkuu wa Bwana Yesu kusema kwamba nendeni mkawafanye mataifa wote. Nendeni. Ama yeye ameenda kwa lengo la kupata faida. Haleluya. 1 Corinthians chapter 14. 1 Corinthians chapter 14 verse 4 na 5.
Anasema hivi, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake.
So tulisema kwamba mtu anaponena kwa lugha, namba 1 anafanyaje? Anajijenga nafsi yake.
Anasema bali ahutubuye hulijenga kanisa.
Kuhudumu tulisema ni kufanya nini? Kufasiri. So kunena kwa lugha pasipo fasiri, huyo mtu amejijenga nafsi yake. Atakapotoa fasiri, sasa amelijenga kanisa. Fasiri maanake ni kuelezea kile ambacho umenena katika lugha. Haleluya.
Mstari wa 5, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha,
So Paulo anashauri kanisa lote linene kwa lugha.
lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
Zaidi sana wapate kutoa fasiri ya nini? Ya wanachokinena kwa lugha.
Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
Ukuu pale tulisema kwamba ni kwa sababu anafanya mambo mawili at the same time. Ananena kwa lugha Alafu pamoja anatoa fasiri kwa ajili ya kulijenga kanisa. So ukuu wake ni kwa sababu analijenga kanisa. Haleluya. Si mkuu kwa sababu ya ananena sana kuliko mwingine ama nini. Ni kwa sababu anajenga kanisa. Kanisa linajengwa. Ehe.
Na ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
Yeah. So unapokuja kwa kusanyiko la waamini, unapokuja katika kusanyiko la waamini ama unapokuja kwa kusanyiko la waamini ukanena kwa lugha na kuenda bila fasiri, unakuwa umefanya bila upendo. Unakuwa unafanya bila upendo. Ukija kwa kusanyiko la waamini ukanena kwa lugha na kuenda bila fasiri, unakuwa umefanya bila upendo. So utakuwa umekwamia Wakorintho 14:4 ambaye inasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. So wewe utakuwa umejijenga wewe mwenyewe, lakini watu wengine hawatapata faida, hawatanufaika kupitia huduma yako. Haleluya. So ni vizuri ukienda mahali, unaweza enda kanisa lolote na ukanena kwa lugha. Acha kunena kwa lugha na uishie pale. Nawafundisha tafadhali. Umeenda kwenye kanisa la wenyewe, alafu wewe umenena kwa lugha, watu wakanyamaza wanakusikiliza, alafu umalize kunena kwa lugha, alafu waje hangi, utakuwa umesaidia. Kama utanena kwa lugha, nena kwa lugha na utoe fasiri ya kile umenena. Haleluya. Haleluya. Yeah. Kuna tofauti kwamba mnaomba pamoja. Kuna tofauti ya watu waombe kwenye lugha, unaweza ukaomba, lakini imefika wakati unahudumia watu, unataka kuhudumia watu. Kumetulia, wewe ukaanza kunena kwa lugha, alafu kaishia pale pale. Utakuwa una ujumbe lakini haujafafanua ujumbe mwenyewe. Haleluya. So umepepa bahasha iliyo na ujumbe lakini haujafunua bahasha, hujafungua ili ueleze watu unasema nini. So usiache tu hivyo. It's better useme kila ambacho Bwana ameweka kwenye moyo wako. So kunena kwa lugha pekee hakutoshi. Kunena kwa lugha pekee hakutoshi. Unapoleta ujumbe mbele ya kusanyiko, hakikisha unafafanua. Haleluya. Kunena kwa lugha pekee hakutoshi. Unapoleta ujumbe mbele ya kusanyiko, hakikisha umefafanua. Kuna watu wengine mtu anakuja ananukuu tu vipengele. Matthew chapter 6:16 inasema hivi. Mambo ya Mungu si ya kunukuu vipengele bwana. Una nukuu vipengele aje wewe nukuu hicho alafu tufundishe, uelezee kinamaanisha nini. Haleluya. Haleluya. So tunasema kwamba kunena kwa lugha bila nini, kunena kwa lugha pekee hakutoshi. Unapoleta ujumbe mbele ya kusanyiko ni vyema ufanye nini? Ufafanue. So lugha inapolenga kujenga, hapo unakuwa umehudumu upendo. Lugha unapolenga kujenga, lugha unapolenga kujenga, hapo unakuwa umehudumu upendo. Unakuwa umehudumu upendo. Unakuwa umehudumu upendo. Unakuwa umehudumu upendo. Na nilisema kunena kwa lugha, ukitaka wakati mwingine unasikia umekasira kanakuja, ongea kwa lugha tu. Kuongea kwa lugha ni wakati wote. Siku moja tajifundisha hapa ambacho watu fanyi. Unajua wewe uliambiwa asubuhi, umefundishwa tu ukiamka asubuhi ni kuchukua nini mswaki, unapika meno nini, unaendelea na shughuli zako. Kitu cha kwanza kabla ya mtu kufanya chochote, anapoamka tu number 1, anafaa furahi. Haleluya. Unafaa ufurahi, unafaa ushangilie. Najua hatujai watu hatuelewi, si ni kweli? Unafaa tu ukiamka, step number 1 ni kufurahi. Mungu hawezi fanya kazi kupitia wewe kama huwezi furahi. Lazima ufurahi. Haleluya. Unaitwa kushangilia. Unashangilia. Unamtukuza Bwana, you speak in tongues. Una interpret kumtukuza Bwana, unamwadhimisha, unarukaruka mpaka watu wanashangaa huyu mtu anakaanga aje wasimu. Wakati unachota maji unaenda kwa bafu, hallelujah, glory glory to God.
Unanena kwa lugha, unafasiri ukienda kuoka. Ujue utasababisha mwingine alikuwa amehusunishwa ndani yake, mtu amemhusunisha. Akisikia hivyo atahusunika ama atacheka? Hebu nikuulize, kuna watu ambao unawajua ukikaa naye huwezi poeka. Hujaiona wako wengi.
Wako.
Yaani hata kama ulikuwa una mawazo sana, ukikaa naye unasikia mawazo yako yamepotelea mbali. Unaisikia tu hiyo furaha. Na wakati wote, hebu nikwambie kitu, wakati wote umeingia kwenye furaha, mambo huwa inakuwa mepesi sana. Ukitaka mambo yafungane sana, ishi kama umekasirika ama umenuna. Lakini ukianza tu kufurahi, unaona mambo yanafunguka, na vitu vilikuwa viendi vinaanza kuenda sasa kwa sababu ya furaha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si hata bibi na bwana kwa nyumba ama mama na mtoto. Kama mna 50 shillings kwa nyumba na mmekasirikiana, ujue 50 shillings siwezi wasaidia. We, hello. Ama si hivyo? Lakini 50 shillings ambayo kuna furaha kwa nyumba, unajua ni nyingi sana. Alafu sasa, so palipo furaha Mungu hutenda kazi. Haleluya. Atajifunza siku nyingine kuhusu kufurahi. Kuhusu kufurahi. Ukija kanisani unafurahi. Unajua hata ukifundisha watu ambao wanafurahi, unasikia kufundisha. Hiyo unafundisha watu wanakasirika, wamenuna. Sasa unashindwa, ai, kunaendaje hapa? Si sawa. So safari yetu ni kutoka katika lugha na kuingia kuenda katika kujenga. Aha. Safari yetu kama waamini ni kutoka katika lugha. Maanake unaanza na lugha, alafu unafanya nini? Uingie katika kuwajenga waamini. So unanena kwa lugha ndio. So anza kutoka huko. Usisoe sasa lugha peke yake. Nena kwa lugha, ongeza pamoja na fasiri ya lugha. Haleluya. Nena alafu ongeza fasiri ya lugha. So unakuwa ni yule anayejenga wengine, unakuwa ni yule anayejenga wengine. So ukitaka kufasiri lugha, lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Ukitaka kufasiri lugha, lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Likae kwa wingi ndani yako. So unataka kufasiri lugha, hey, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu kukaa kwa wingi ndani yako haina maana vifungu vya Biblia vijae ndani ya akili zako. No. Ni kuwa una maarifa, una ufahamu kuhusu neno la Mungu. Unaelewa maana ya neno la Mungu. Unaweza ukalifafanua neno la Mungu. Maana ufafanuzi wa neno la Mungu ndio chakula. Haleluya. Ufafanuzi wa neno la Mungu ndio ile afya. Ufafanuzi wa neno la Mungu ndio huo uzima ndani yetu. Haleluya. Haleluya. So ufafanuzi wa neno la Mungu ndio Kristo kukaa ndani yetu. So lazima neno la Mungu lifafanuliwe, lifasiriwe. Haleluya. Yeah. So neno la Mungu linatengeneza ushawishi na msukumo ndani yetu. Aha, narudia. Neno la Mungu linatengeneza ushawishi na msukumo ndani yetu. So neno la Mungu, Paulo anasema na neno la Mungu likakae kwa wingi ndani yetu. Manake linapokaa ndani na kwa wingi ndani yetu linatengeneza ushawishi na msukumo ndani yetu. Linafanya huo ushawishi, kunakuwa na shauku ya kutaka kusema habari za Mungu. So ndio kusema likae kwa wingi ndani yetu. So mambo ya rohoni ni sahihi, lakini inavyofanya nini? Inaweza kutumiwa na ionekane si sawa. Mambo ya rohoni ni mambo yaliyo sahihi kabisa. Mambo ya rohoni ni sahihi kabisa. Lakini inavyohudumiwa inaweza isiwe sawa. Mambo ya rohoni ni sahihi, lakini inavyohudumiwa inaweza ikawa si sawa. So Watu wanatumia mambo ya rohoni wanahudumu visivyo, lakini tunafaa tuelewe mambo ya rohoni ni sahihi, ni halisi. So namna unavyohudumiwa inaweza ikaonesha ni kama sio sahihi. Namna inavyohudumiwa inaweza ikaonesha ni kama sio sahihi. Namna inavyohudumiwa inaweza ikaonesha ni kama sio sahihi. Nakuta watu wanachukia sana mambo ya rohoni kwa sababu wanaohudumu katika mambo ya roho wanahudumu vibaya. Nakuta mtu ako kanisani ameanza kufanya anaanza kufanya vituko, alafu anakuja anakushika nywele zako, sema hizi nywele ni za shetani, hizi nywele ni za shetani. Anasunguka na wewe bwana, wewe unataka kuniambia utarudi kweli? Anaruka ruka juu. Unajua mambo ya rohoni ni halisi by the way. Lakini unaona mtu anaruka anataka hata kufunja taa, anafunja viti, anaangusha vitu, anatoa hizi vitambaa, anasema hizi makala roho hataki sijui nini. Sasa unashindwa, yanaonekana mambo feki kabisa. Na watu wanachukia. Haleluya. Mtu anaweza kuwa anataka kunena kwa anene kwa lugha na afasiri. Sasa unakuta kwamba ana lazima kama ana bendera ya kanisa lao, apepe bendera ya kanisa lao, asunguke nayo, asunguke, aruke juu, aruke juu, anene kwa lugha alafu afasiri. Unakuta amehudumu vizuri, lakini sasa kulingana na mtindo, kulingana na vile walifundishwa, inakuwa inaonekana sinaona, inaonekana si sawa. Haleluya. Lakini sasa ujue ni culture yao kwenye kanisa lao. Sasa hata ukienda hapo itakubidi tu utaungana hivyo hivyo. Ukitaka kunena, unajua kuna watu wakitaka kunena kwa lugha wafasiri lazima walie, hata wengine lazima walie, waanguke hata chini, wakakae chini, wasunguke. Ni fundisho kulingana vile wamefundishwa. Lakini unaweza ukanena kwa lugha pasipo kuanguka. Kwani roho kwa nini akuangushe wakati ambapo anataka useme ujumbe? Haleluya, haleluya. So sijasema ni mbaya kuanguka na kusunguka nini na nini, sijasema ni mbaya, lakini wakati mwingine huwa inatisha. For example, sasa unaanza kusunguka usunguke, alafu umesunguka hivyo, alafu maybe na mwingine alikuwa amefunika macho anaomba, alafu unakuta unasunguka hivyo, unakuja unamkonga pia, anaanguka huko kwa viti, anaumia. Sasa ujumbe, wakati utaleta ujumbe ujue hata kuelewa, si ni kweli? Umemwindarabu pia hata yeye. So kuna watu wamefundishwa tofauti, watu wamefundishwa tofauti. So mambo ya rohoni ni halisi, lakini namna inavyohudumiwa wakati mwingine huwa inaonekana si sawa. Haleluya. Inaonekana si sawa kabisa. 1 Corinthians chapter 14:6. Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho? So anasema anakuja kwa kunena kwa lugha. Akija kwenu na akanena kwa lugha bila fasiri, haina faida. Haleluya. Nikija kwenu ninena kwa lugha bila fasiri, haina faida. So anasema isipokuwa nimefanya nini? Nina ufunuo. Ufunuo wa kile nimenena kwa lugha, au elimu ya kile nimenena kwa lugha, au nina neno la maarifa. Haleluya. Ama nina neno la hekima, ama nina hotuba ambao ni fundisho. Haleluya. Haleluya. Nimewambia jifunze sana kunena kwa lugha mara mingi, utakuwa unaona hata kuhudumu kwako kwanza kunakuwa nyepesi sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kunakuwa nyepesi sana. So kutoa elimu, kutoa hotuba, kutoa ufunuo, neno la maarifa, neno la hekima, hiyo ndio inachenga wengine. Haleluya. Hiyo ndio inachenga wengine. Hiyo ndio inachenga waamini wenzako. John chapter 4:16 mpaka 18. Tunasoma pale. Yohana 4:16 mpaka 18. Yesu na mama mwingine pale kwenye kisima. Wanasemaje hapa?
Nasema hivi.
Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako.
Wa. Ai.
Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
So Yesu alimwambia huyu mama mambo ambayo yanafanyika kwenye maisha yake that time. Hakumwambia mambo ambayo atakuja kufanyika. Anamwambia kila anapitia saa hiyo hiyo. Ehe. Mama akasema kweli, we nimeona we ni nabii.
20.
Ehe.
Soma mstari wa 20.
Na hata leo ujue, hata leo hivyo ndio watu wanafanya. Ukisema kila anapitia kwa maisha yake anakuambia wa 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 wa, leo nimekutana na nabii. Haleluya. Fukuza kidogo. Hey my God. Eh? Umeshaijua mtu anaweza kuambia mambo yenye unapitia lakini asikusaidia? Si kama mnajua hivyo. Unajua mtu anaweza kuambia kila unapitia na akakuharibu kabisa ukakuwa amekuacha na stress. Eh? Acha nikupe mfano. Unajua HIV positive ndio ukimwi? Ndio ukimwi? Wewe mwenyewe hujui unanga, wewe mwenyewe unajua una unini? So umekutana na nabii akakwambia, ha dada, oh ndugu, kuna unakumbuka umeshaikuwa na mtu fulani fulani? Ndio. Ni kweli. Haya, tangu mkuwe na yeye, wewe unasikia ndani yako kama kuna misumari na kutunga tunga, mfano sema ndio hiyo. Basi ulikanyaka waya kai, alafu anakuambia na si unajua ukiumwa na ako kaumbwa, hiyo ni stima inakukausha. Sasa wewe ujipange tuende kwa clinic, maana maisha yako sasa yamekuwa mafupi.
Ndio.
So akuajie pale hivyo. Kwa hiyo anasema amekuajia tu hapo hapo. Sasa huyu jamaa amekusaidia ama amekuajia stress?
Ameharibu.
Hata utakufa haraka.
Utajichocha tu nakataa, lakini utaenda ukiwa na mashida mingi.
Lakini kama amekuelezea mpaka vile unasikianga mwili wako, unasema ni kweli, huyu amesema ukweli. Na kweli hata amekuambia mpaka mwenye mlikuwa naye. Alafu hata anakudhibitia kwambia baada ya kuwa naye umeshaisikia watu wakimwongelea hivi hivi na hivi ya. Alafu sasa lakini kama atakwambia naona ulifanya hivi na hivi, very well and good. Aya, so na pia kwambie rehema za Mungu si juu yako. Huo ugonjwa ndani ya Kristo umeondolewa, uko free. At least itakusababisha kuendelea kusonga karibu kwa pari za Mungu. Kumbe nilikuwa nayo, lakini Mungu kwa rehema zake
Mimi siwezi kubali,
nimepata uponyaji.
mimi siwezi kubali.
Waja
Namwambia mimi chenye najua mimi niko mzima bwana.
uko mzima.
Ah bwana.
Unajua shida, hata ukisema uko mzima na amekuelezea kila kitu, utakuwa ukikonjeka kidogo unaanza kusikiaje? Hata kama unasema uko mzima lakini unakumbuka.
Kama kitambo, kama kitambo ningesumbuliwa. Kitambo ningesumbuliwa, lakini saa hii siwezi kusumbuliwa.
Wewe sema saa hii sasa.
Lakini kitambo, hata ningekimbia huko juu bwana. Confirmation.
So by the way, watu wanazoea kwenda kusemwa maneno. Alafu unasemwa maneno na upewi suluhisho. Sasa hebu ona Yesu akamwambia nenda, namba 18, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako, hapo umenena kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona u nabii. Naona u nabii. So mama huyu anakiri kwamba Yesu ni nabii. So Yesu ametumia neno la maarifa kusema na huyu mwanamke. Haleluya. Yesu ametumia neno la maarifa kusema na huyu mwanamke. Neno la maarifa ni kama unaposikia mtu anasema naona jambo fulani ndani yako. Neno la maarifa ni unaposikia mtu anasema ninaona jambo fulani. Yaani kitu ninaona kinafanyika immediately. Kuna kitu, kuna hali fulani unapitia. Kuna safari umepanga, kuna kitu fulani kwenye maisha yako. Manake ni neno la maarifa. Neno la hekima manake ni kama vile manabii wa Agano la Kale walizungumza neno la hekima. Neno la hekima kwamba walizungumza mambo ambayo yalikuwa yatakuja mbele. Lakini neno la maarifa ni lile ambalo tayari kuna kitu kinafanyika kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. So kwenye kanisa Neno la maarifa ni kama unaposikia mtu amesema naona jambo fulani ndani yako. Naona jambo fulani ndani yako. So naona ni kitu ambacho kiko sasa kwenye maisha. Neno la maarifa. Neno la hekima ni wakati kuna kitu kitafanyika mbele yako. Mtu anasema kitu ambacho kitakuja mbele. Haleluya. Ni kama wale manabii wa Agano la Kale walizungumza kuhusu ujio wa Kristo ambao ulikuwa utakuja mbele. Haleluya. Verse 19 anasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nani? U nabii. So Yesu alihudumu neno la maarifa mpaka mwanamke huyu akafutiwa na neno la Kristo. Yesu alihudumu kwa huyu mwanamke neno la maarifa mpaka huyu mwanamke akafutiwa na neno lililotoka ndani ya Kristo. Akafutiwa. So mwanamke akakiri. Mwanamke akakiri. Nataka tusome maneno, nataka kuona. Baada ya Yesu kuzungumza kwamba hata ule mume uliko na yeye, hebu tunukuu maneno ya Yesu. Anasema Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano. Umekuwa na wao watano, na naye uliye naye sasa, kitu kinachofanyika sasa, haleluya, siye mume wako. Hapo umesema vyema. Sasa Yesu alihudumu neno la nini? La maarifa kwa huyu mwanamke. So tusomee 25 mpaka 30. Tuone mwanamke huyu baada ya kuwa Yesu amemhudumia kwa neno la maarifa, msukumo uliotoka ndani ya Yesu ulikuwa mshawishi huyu mama afanye nini?
25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuwaja Masihi
So mwanamke huyu unaona, wakati Yesu amehudumu neno la maarifa limepatia huyu mama ushawishi fulani, ana msukumo fulani wa kusema haya mambo.
aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atafunuliwa mambo yote.
Yeah. Yeah.
Yesu akamwambia, naye atakapokuja atatufunulia mambo yote. Anasema Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe
Ndiye, si kwamba Masihi mwingine atakuja. Sasa neno la maarifa ambalo Yesu amehudumu kwa huyu mama limesababisha huyu mama kufocus kwanza kuzungumza mambo ambayo yameandikwa katika vitabu vya kale, kwamba imeandikwa Masihi atakuja. Haleluya. Yesu anamwambia anaye nena na wewe ndiye Masihi.
27. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa kuwa alikuwa akisema na mwanamke. Lakini hakuna aliyesema unatafuta nini? Au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu ndiye Kristo? 30 anasema basi wakatoka mjini wakamwendea.
Sasa baada ya Yesu kuhudumu neno la maarifa, ilisababisha huyu mama kaenda kufanya nini? Uinjilisti. Njooni muone aliyeniambia mambo yangu. Haleluya. So neno la maarifa linafaa likusukume kumjua Kristo. Haleluya. Si kumjua mtumishi wako. Kumjua nani? Kristo.
Neno la maarifa linafaa likupe msukumo wa kutaka sana kujua mambo ya Mungu. Haleluya. Lakini ukiona neno la maarifa umeambiwa kila unapitia, alafu msukumo wako unajiona kwamba unamtaka sana kumwelewa mtumishi wa Mungu, unataka sana kusikia, oh papa sema, oh papa sema. Sasa wewe unataka Yesu ama unataka mtumishi? Haleluya. So kila unataka kwa huyo mtumishi ni kujifunza Kristo kupitia yeye kwa zaidi na zaidi. Haleluya. Yaani kumjua zaidi, kumjua Kristo zaidi. Haleluya. So alitumia neno la maarifa. Yesu alitumia nini? Neno la maarifa. Yesu alihubiri huyu mwanamke kwamba ni yeye Masihi atakayeenda kufa. Yesu alikuwa anamwambia huyu mama kwamba ni yeye Masihi ambaye alikuwa ataenda kufa, atakayeenda kufa. So alifanya nini? So huyu mwanamke alifikiri na kuwaza kuwa huyu ni Kristo, akawahubiri watu kuhusu Kristo. So ukiona neno la maarifa haliishii hapa, enda zaidi. Ukiishia hapo haujafanya nini? Haujahudumu kitu chochote cha kujenga. Ukiona neno la maarifa yani limeishia tu, mtu anapaki tu kujua shida yake, anapaki kujua kila anapitia, lakini haliendi zaidi kukupa fundisho kumhusu Kristo, ujue kwamba halichahudumu upendo. Haleluya, haleluya. Ya neno la maarifa linafaa liishie kwa kufanya wewe kumuona Mungu ndani yako. Kuona, for example, Tanda amesema kwamba kuna hali fulani, kuna hali fulani. Neno la Mungu linafaa limsaidie aone Mungu akiwa ni zaidi ya changamoto. Haleluya. Uone Mungu kuwa ni zaidi ya changamoto zako. Usione changamoto kuwa zaidi ya Mungu. Ni Mungu zaidi ya changamoto. Haleluya. Haleluya. So, neno la maarifa linafaa liwe ni kwa ajili ya kujenga. Kama si kujenga, maanake halichahudumu chochote. Na kasi ya ukombozi ndiyo inayoweza kujenga. So wakati neno la maarifa linatolewa, linafaa litolewe kutokea kwa kasi ya ukombozi ya Yesu Kristo. Haleluya. Neno la maarifa linafaa litokee katika kasi ya ukombozi ya Yesu Kristo. So neno la maarifa pekee sio huduma sahihi, ni kuweka usikivu na kuenda na kuandaa watu kwa ajili ya kupokea ujumbe. Neno la maarifa. Neno la maarifa pekee sio huduma. Neno la maarifa pekee sio huduma, bali ni kuweka usikivu na kuenda na nina kuandaa watu kwa ajili ya kupokea ujumbe. So wakati neno la maarifa linatolewa peke yake si huduma. Si huduma. Narudia kabisa hapo. Neno la maarifa pekee sio huduma, bali ni kuweka usikivu. Kazi ya neno la maarifa ni kufanya nini? Ni kuweka usikivu, ni kuandaa watu kwa ajili ya kupokea ujumbe. So ukisikia mhubiri amesema kwamba ninaona fulani, naona fulani, unapitia kitu fulani, ama ulipokuwa unakuja hapa uli ABCD ABCD, ama kuna ndoto fulani kaota na mpaka anakuelezea hiyo ndoto. Afai kuishia pale. Yaani ninachukua kweli, afai kuishia pale. Neno la maarifa linapatia watu usikivu, linaandaa watu ili sasa wao wajiandae, linapatiana usikivu, watu wajiandae kupokea sasa ujumbe ambao unakuja. Haleluya. Lakini siku hizi mambo mengi ya neno la maarifa siku hizi ndio limekuwa sana. Wahubiri wanakulia sana. Nataka anasema tu vitu wanakuacha hivyo. Sema tu vitu. Oh, naona unarokwa, sijui naona unafanya nini. No. Vitu vya ajabu sana. Kurokwa kuna nchilia wapi hata kunasaidia nini sasa? Sasa mtu atakwambia naona ulilala njaa na asinisaidie. Naona umelala njaa. So ya nilala njaa jana sikula. So manake nini?
Akupea unga ndio at least.
Ha?
Akikupea unga at least utaenda upike.
Lakini bado hajanisaidia.
Naona ulilala njaa na nikupe unga mbili.
Sema atakusaidia.
Nimekusaidia kweli? Nimekwambia ukweli, ulilala njaa. Kweli si kweli? So wakati nimemwambia amelala njaa, na kweli alilala njaa. So ni kitu kimehappen kwenye maisha yake, si mambo imepita mbali kuamkia tu leo. So huyu ndugu number one ana maswali na amejuaje kweli nilala njaa? Kuna uwezekano kuna kitu Mungu anataka kuhudumu ndani yako. Haleluya. So mbali na kunipa unga, kuna zaidi ya pale. Haleluya. Kuna zaidi ya pale mpaka huyu ndugu akuja kuona kabisa Mungu, akuja kuona ukuu wa Mungu ndani yake. Akuja kuona, maana nakupea unga pato tu uende kule ishe tena ulale njaa tena. So ukija tena nitakwambia ulilala njaa. So nafaa ukitoka hapo, baada ya kukuambia hivyo, ukitoka hapo uwe na courage, uwe na courage katika Mungu. Haleluya. Uwe na courage kabisa kuendelea kusimama, uwe na mwendelezo wa kuendelea kusoma neno la Mungu. Kuna uwezekano maybe ulilala njaa, ukaanza kuwaza ndani yako kwamba sasa hii mambo ya Mungu naona kama ai na njaa sana. Hii ni kama sitaendelea kuhubiri injili. Nitakuwa naenda kama nataka, kama sitaki. Lakini wakati nimehudumu neno la maarifa, nahitaji kufanya ile ushawishi uliokuwa unaanza kuingia ndani mwako wa kutoendelea kufanya kazi ya Mungu uondoke, uone kuna moto tena umenyanyuka ndani yako kuendelea kuchapa injili. Haleluya. So sijakuacha bure, nimekuacha kwa kukujenga. Haleluya. Nimekufariji, nimekutia moyo. Ulikuwa unataka kukata tamaa. Sasa wakati nimehudumu neno la maarifa, ndio maana ninakuwa nimesema kabisa kimakusudi kwamba ulilala njaa. Nikitaka kujua kwamba maana ulilala njaa na unataka kukata tamaa kwa ajili ya mambo ya Mungu, so ninahudumu neno la maarifa ili kwamba ufanye nini? Upate huo moto wa kusonga mbele, upate huo moto wa kuendelea kuhubiri injili. Haleluya. Haleluya. Yeah. So neno la maarifa alijitoshelezi peke yake, na unahitaji kwenda zaidi, kwenda zaidi. So muamini yeyote anaweza akawa na neno la maarifa. Muamini yeyote anaweza akawa na neno la maarifa. Sio tu wanaoitwa manabii, sio tu wanaoitwa manabii. Muamini yeyote anaweza akawa na neno la maarifa, sio tu wanaoitwa manabii. Na sasa hapo unaanza kusikia raha kwamba kumbe kuona kile mtu anapitia haina maana tu ni nabii peke yake anasema hayo. Hata muamini mwenzako anaweza akasema mambo ya maneno la maarifa kwenye maisha yako. Haleluya. Unaweza ukaona maneno kwa maisha ya mtu mwingine. Sasa sikia. Sasa sikia. Kuona ama tunaweza tukasema kwamba neno la maarifa peke yake, neno la maarifa peke yake ni kiwango cha chini sana, lakini ukielezea ulichokiona katika neno la maarifa ndio unakuwa umejenga. So neno la maarifa peke yake ni kiwango cha chini sana peke yake, maana haitoshi, haitoshi. So mtu kuambia vile unapitia, sijui vile ulilala, sijui nini kwa kabati kwako, umevaa nguo gani, hicho ni kiwango cha chini sana, isipokuwa akuelezee zaidi ya pale. Haleluya, haleluya. Neno la maarifa peke yake ni kiwango cha chini, lakini ukielezea ulichokiona katika hilo neno la maarifa ndio kujenga. Ule ujumbe unaokuwa katika neno la maarifa, huo ujumbe ukielezea, ukifafanua, ndio unachenga sasa. Huo ndio unachenga. Huo ndio unachenga. So ni kama kunena kwa lugha peke yake. Ukinena kwa lugha peke yake na umekwamia usijafasiri bado, unaona unakuwa hujafanya sana huduma, umeachia huduma wewe. Hujakamilisha hiyo huduma ambayo ulikuwa una ujumbe lakini haujafafanua ujumbe wako. Haleluya. Matthew chapter 17 1 to 5. Mtu anaweza kutusomea kwa haraka?
Mathayo 17:1-5.
Nasema hivi: na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli. Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, nayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana.
So issue haikuwa ni kujenga vile vipanda, bali issue ilikuwa kwamba msikieni yeye. Haleluya. Issue si kujenga vibanda. Issue ni kwamba msikieni yeye. Msikieni yeye. Mueleweni yeye. To understand. Mumuelewe, msikieni yeye. Muaminini yeye. Haleluya. Issue ilikuwa kina Petro wamwamini yeye, waamini maneno yake, wasikilize maneno ya Yesu. Issue si kujenga vibanda. Mstari wa 9 anasema hivi: na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu akawaagiza akasema, msiwaambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Atakapofufuka kutoka kwa wafu. So walichoona ilikuwa ni maono. Walichokiona ilikuwa ni maono. So mnaweza mkaona maono, mnaweza mkaona maono. Na acha tuseme kwamba mnaweza mkaona maono moja zaidi ya watu kadhaa, ama zaidi ya watu wawili. Tuseme zaidi ya watu wawili. Mnaweza, nasema hivi, kanisani watu zaidi ya wawili wanaweza wakaona maono at the same time ambayo ni kitu kimoja. Haleluya. Huyu anasema, mfano mmoja anasema kwamba nimeona mto nilipokuwa naomba, ninaona mto umetokea hapa juu, maji inatiririka hivi, alafu ya maji inakuja kwa kila ikikusa mtu, huyo mtu kama alikuwa mdhaifu anakuwa na nguvu, maji ikatembea. Mwingine anasema hicho hicho chenye umeona, nimeona exactly. Mwingine anasema nimeona hicho hicho. So zaidi ya watu wawili wanasema wameona kitu kimoja, lakini shida inatokea wapi? Kutafsiri sasa. Haleluya. Kufasiri. Sasa ona, wanafunzi wote waliokuwa pale waliona maono yale moja, lakini shida ilikuwa wapi? Kwenye kufasiri. Haleluya. So waliambiwa wamsikie nani? Wamsikie Kristo. Msikieni yeye. Haleluya. So waliambiwa wasiseme maono yale, maana maono yale hawakuweza kuyaelewa. Waliambiwa wasiseme yale maono kwa sababu hawakuelewa yale maono. Ni kama uje kwangu niambie pastor, nimeona hivi na hivi, na nikwambie usiambie mtu, tulia kwanza. So kuambia usiambie mtu tulie, wewe tii na utulie, kwa sababu najua utaelewa chochote. Tulia kwanza. Utakapokuwa umeelewa sasa, eleza sasa. Haleluya. Haleluya. Explain, maelezo. Unaweza ukasema neno la maarifa au neno la hekima au maono unapokuwa na kina katika kazi ya ukombozi ya Kristo katika ufufuo wake. Unaweza tu ukasema neno la maarifa, narudia, unaweza tu ukasema neno la maarifa, neno la hekima au maono pale unapokuwa na kina katika kazi ya ukombozi ya Kristo katika ufufuo wake.
Unaweza tu ukasema neno la maarifa, neno la hekima au maono pale unapokuwa na kina katika kazi ya ukombozi ya Kristo katika ufufuo wake. Ndio sababu ndoto na maono na neno la maarifa na neno la hekima linapoelezewa nje ya ujumbe wa ukombozi inakuwa kama bure, inakuwa ijengi, inakuwa isaidi. Hiyo mtu anaweza kuja akasema nimeona hivi na hivi na hivi, lakini mwenyewe akianza kutafsiri unakuta chenye ametafsiri akichengi mtu, hakina maandiki, yaani unaona ni kitu bure kabisa. Haleluya. Lakini unaweza kuta ujumbe ni sawa, lakini tafsiri katoka mbovu. Tafsiri ikiwa mbovu ya huo ujumbe, basi ni mbaya. So tafsiri inafaa itokee katika kazi ya ukombozi ya Yesu Kristo. Haleluya. Ndio nikasema ndoto, maono na neno la maarifa au neno la hekima linapoelezewa nje ya ujumbe wa ukombozi inakuwa kama ni bure. Inakuwa ni kama ni bure. So Yesu anataka utumie ujumbe wa ukombozi kuelezea maono. Yesu anataka utumie ujumbe wa ukombozi kuelezea maono. So tunaweza tukaona kwamba kilichosababisha Yesu awaambie kwamba msiseme haya maono mpaka nitakapofufuka ni kwamba wawe kwanza wameelewa ujumbe wa kazi ya ukombozi ya Kristo. Wakishaelewa sasa, yale maono yatakuwa wazi kwao. Haleluya. Yatakuwa wazi kwao, ili watu watakaosikia wapate kujengwa. Watu wapate kujengwa. Na hiyo ndiyo huduma ya Kristo, watu kupata kujengwa. Nje ya pale inakuwa si sawa. Nje ya pale itakuwa ni machifuno. Machifuno. Utakuwa ni kama utafiti ama machifuno. Mfano, umeona ndoto alafu fasiri ni nje ya neno la Mungu. Bwana, hiyo ndoto yako inakuwa ni haina msaada kabisa, haina msaada. 1 Corinthians chapter 13, naona kama tumalizie. 1 Corinthians 13 verse 4.
Mstari wa 4 anasema hivi. Upendo huvumilia,
Upendo uvumilia.
hufadhili.
Ngoja kwanza. Hebu ni muangalie hapa kidogo. Wangapi nataka niseme hivi. Mtanipa majibu. Mungu ana upendo. Number 1. Number 2. Mungu ni upendo. Kama niko sahihi?
Mungu ni upendo.
Narudia. 1. Mungu ana upendo. 2. Mungu ni upendo. Kama niko sawa?
Mungu ni upendo. Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo. Tuko pamoja? So si kwamba Mungu anao upendo, yeye ni upendo. Haleluya. Mtu ambaye ana kitu jua kinaweza kikaondoka, lakini ndio sababu tunapoungana na Kristo tunakuwa ni asili moja. Haleluya. Si anasema aliyeumbwa na Bwana ni roho moja? So Mungu ametuunganisha na Kristo kiasi kwamba hatuwezi tukatenganishwa tena. Hatuwezi tukaachanishwa. So kama Mungu ni upendo, anasemaje? Hebu nisomee sasa. Kama Mungu ni upendo. Kama Mungu ni upendo. Maana watu wanasema hivi, Mungu ni, unasikia mtu asemaje? Mungu ndiye mwabudu ni moto ulao. Ukicheza na kufyeka, ukicheza cheza wa kutupa motoni. So Mungu ambaye ni upendo anafanyaje?
Upendo huvumilia.
So siku zote kila kinafaa kiwe kwenye akili yako. Hata ukosee mara 100, Mungu anafanyaje?
Kuvumilia.
Wewe sema kwa sauti bwana.
Kuvumilia.
Wewe nasema hata ukosee mara ngapi, Mungu anafanyaje?
Anakuvumilia.
Kwa sababu yeye hana upendo, yeye ndio huo upendo.
Upendo.
So number Mungu ni mvumilivu. Na uvumilivu wake anaonyesha katika huruma zake. Haleluya.
Amen.
Namba tuendelea.
Ufadhili.
Anafadhili.
Upendo hauhusudu.
Upendo hausutu, ambaye ni Mungu.
Upendo hautakabari. Haujivuni.
Upendo haujivuni.
5. Nasema haukosi kuwa na adabu. Hautafuti mambo yake. Hauoni uchungu. Hauhesabu mabaya.
Upendo hauoni nini?
Uchungu.
Mungu haoni nini?
Uchungu.
Mungu haoni nini?
Uchungu.
Yaani Mungu hatutukane Mungu, umwambie Mungu wewe ni mjinga sana, yaani wewe ni ovyo sana. Hata kama ningejua singeitanishwa na wewe. Na kila kinafaa kiwe kwenye akili yako, Mungu afanye nini?
Hauna uchungu.
Maana uchungu ni tunda la mwilini. Haleluya.
Amen.
Naye Mungu ni roho.
Roho.
Aoni nini?
Uchungu.
Ana uchungu.
Hauhesabu mabaya.
Ngoja. Mungu afanye nini?
Hesabu mabaya.
Kwa Waibrania anasema makosa yao na maovu yao sitafanya nini?
Sitayakumbuka.
Sitakumbuka tena. So hatukosee vipi? Mungu anakuhesabia mabaya. Na ambaye hana kitabu. Hana record ya kuandika ubaya wa watu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi najua unasema hii ni ngumu. Si ngumu kwa sababu Yesu alipokufa msalabani si alidhihirika. Baada na kabla hajakata roho alisemaje? Wasamee maana hawajui. So kwa njia nyingine, hebu sikia. Oh, ni mnielewi nyinyi. Kwa kitu naona Yesu akiwa msalabani, Yesu alishangilia kwamba angalau wanadamu wamepata ukombozi. Yesu alishangilia msalabani. Haleluya. Hakuna njia ambayo Yesu angemshinda shetani isipokuwa ni mauti yake na ufufuo wake. Na Ibilisi angelijua, angeruhusu Yesu aende msalabani. Lakini kwa sababu hawakujua, walimsulubisha, walimuua. Wewe nikuulize ndugu Joshua, ukijua kwamba hii ndiyo njia peke yake huyu jamaa akitumia atanishinda, kwa nini umpeleke pale? Acha nilete hivi. Acha nilete hivi. Sitasemaje mfano. Kuna wewe unajua kuna ndugu mnakosana na yeye. Na unajua huyu ndugu akija mbele ya wakubwa, huyu jamaa akija mbele ya wakubwa, najua atapata favor hata kuniliko, hata kama ni yeye alikosea. So kila mimi nitafanya, sitaenda kumshtaki mbele ya wakubwa, maana akija mbele ya wakubwa mimi najua tu kuna namna atawin, atachukua nafasi yangu. So mimi acha tuikae. Sasa hawa jamaa wangelijua kwamba Yesu, maana Yesu amshinda Ibilisi kwa kupitia nini? Kifo na ufufuo wake. Na kama Ibilisi angejua kwa nini aruhusu haya mambo yatendeke. Sema kitu.
Nithibitishe kwamba Yesu alishangilia. Wakolosai 2
Wakolosai 2
15. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huu.
Akazishangilia katika msalaba huu. So unafikiria, unajua kuna watu wengine, ona mtu anaanza kuimba, oh, tunaona huzuni, Yesu alikufa msalabani, Yesu uliteswa, walikutunga misumari, tunajua uliumia sana. Oh, Bwana wa Mungu uliumia. Wewe acha ujinga. Yesu yeye alifurahia kwa sababu alijua angalau my mission, mpango wangu hatimaye umetimia. Wewe hebu sikia. Unajua lazima kwamba lazima mtu atokee mmoja atakayemsaliti Yesu. Yuda akajitokeza. Akajitokeza. Yesu akasema, mission ndio hiyo sasa. Wewe unafikiria hata kama Yuda angetokea msaliti Yesu, lazima wewe hata wewe ungelikuwako wewe ni Testamili. Wewe ona, unajua wewe hata Yuda kama angelikuweko, lazima mpaka mtu angetokea akumsaliti Yesu.
By the way, Yesu alikuwa anaona vitu kama sinema. Yeye alikuwa anaona masinema tu. Hii mnafikiria juu chenye anafanya. Yeye anaona ni sinema. Anajua kazi ya ukombozi ndio inaelekea kabisa sasa. Wanadamu wako karibu kufunguliwa sasa. Wanadamu wako karibu kuona mwangaza. Haleluya. So alishangilia kazi ya ukombozi. Haleluya. Wewe baki hapo na kusema alilia, alalia, unaniacha nini na nini. Hii kitu bwana kina siri kubwa sana. Kina siri kubwa sana. Malizia ya upendo hiyo.
Nasema haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, oh, sorry.
Yeah.
Hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Namba 9.
Naye anasema kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika.
Na tulifundisha iliyo kwa sehemu itabatilika, maanake ni hali ya kuhudumu nje ya upendo, msukumo unaokusukuma. Umenena kwa lugha ukaacha hanging. Haleluya. Inayokuja iliyo kamili maanake ni ukuaji wako katika neno la Mungu kwa mambo ya rohoni. Haleluya. So upendo haufanyi nini? Haujifuni. Unapohudumu usihudumu kwa ajili ya kujifuna. Haleluya. Haleluya. Waefeso 3:3-4 nasemaje?
3 anasema hivi, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Na anasema kwa hayo miyasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri ya Kristo. Some 5.
Anasema msomapo, So unapataje ufahamu wa kuelezea maarifa unaposoma neno la Mungu?
Mpate.
Haleluya. So ni kwa kusoma habari ya Paulo au ni kwa kujifunza neno la Mungu kwa usahihi ili upate kuwa na ufahamu kamili wa kuweza kuelezea maono. Ndo acha nirudie kwa yule anaandika. Unapataje ufahamu wa kuelezea maarifa? Unapataje ufahamu wa kuelezea maarifa? Kuelezea maarifa au maono mfano. Haya, ni kwa kusoma habari za Paulo, ni kwa kusoma habari ya Paulo au ni kwa kujifunza neno la Mungu. Kwa kujifunza, kuweka usikivu sahihi katika neno la Mungu kwa usahihi, ili upate kuwa na ufahamu kamili, ili upate kuwa na ufahamu kamili kuweza kuelezea maono ama ndoto au neno la maarifa ama neno la hekima. Kwani nimewaja? Unapataje ufahamu wa kuelezea maarifa au maono? Ni kwa kusoma habari ya Paulo au ni kwa kujifunza neno la Mungu kwa usahihi, ili upate kuwa na ufahamu kamili wa kuweza kueleza maono ama ndoto ama neno la maarifa ama neno la hekima. So kuna vitu wewe utakimbilia ati wewe unataka nifanye hivi. No, no, no. Endelea tu kukaa katika neno la Mungu. Endelea tu kukaa katika neno la Mungu. Wakolosai 2:2-3.
Anasema hivi, ili wafarijie mioyo yao wakiunganishwa katika upendo.
Wakiunganishwa. Oh, so upendo unaunganisha. Haleluya. We, upendo unafanyaje?
Unaunganisha.
Oh, narudia, upendo unafanyaje?
Unaunganisha.
Upendo unaunganisha. Na hivyo ndivyo Mungu alifanya. So Yesu kufa msalabani ulikuwa ni upendo. Haleluya. Upendo unaunganisha,
Anasema wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimestirika.
So ndani ya Kristo tunapata hayo yote. 1 Corinthians chapter 14, 5 alafu some na 12.
Corinthians
14. 1 Corinthians 14.
5 na 12. 5 anasema hivi: nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri.
Verse 12.
Verse 5 bado sijamalizia.
Oh.
Anasema ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
So lengo la Paulo hapa ni ule msukumo wa wewe kunena kwa lugha.
Verse 12. Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa.
So mtamani sana kufasiri, kuhutubu. 18 na 19.
Mstari wa 18 anasema namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu.
So anaposema ananena kwa lugha kuliko ninyi nyote, ana maana ya anachenga sana kanisa kuliko wote hao. Si yeye ndiye alikuwa mchungaji wao, alikuwa anawachenga zaidi. So si kunena tu kwa kawaida, ni kuchenga, anachenga zaidi. Ndio hapo mbele unasikia namba 19 anabadilisha mazungumzo yake, anasema
Lakini katika kanisa napenda kunena kwa maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine, zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha.
Yeah. So Paulo kusema kwamba ninanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote, ana maana kwamba yeye analijenga kanisa zaidi ya wao wote. Haleluya. 31, verse 31.
31. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja,
Nyote.
ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Kufarijiwa kule ndio kujengwa. Haleluya. So tunakuja kanisani kuweza kujengwa, kufarijiwa ndio kujengwa, kujengwa. So kunena ni kwa sehemu, lakini nikitoa unabii naleta kufanya nini? Kitu kamili. Kunena ni kwa sehemu, kunena ni kwa sehemu, lakini nikitoa unabii naleta kitu kamili. Naleta kitu kamili. So kunena ni sehemu, ni sehemu. Kunena bila fasiri ni sehemu, lakini nikitoa fasiri nakuwa naleta kitu kamili. Sababu kuna maono, kuna neno la hekima, kuna neno la maarifa na kuna sehemu kutoa, kujenga. Yaani unakuwa na ukiishia kwa neno la hekima tu, neno la maarifa tu, kuishia tu kwa maono yako hayo na hujafafanua, unakuwa umepakia kwa sehemu, lakini haujaenda kwa iliyo kamili. Haleluya. So unafaa ufikie kwa kujenga. Kujenga ndio kitu kamili, unatoa kitu halisi. So sura Wakorintho 13:9, hebu nisomee hiyo. Nafikiri umeshasoma, hebu rudia kidogo.
Mstari wa 9 anasema kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafahamu unabii kwa sehemu, tunafanya unabii kwa sehemu.
So anaposema tuona kwa sehemu, ndio yale amesema kwa mstari wa kwanza. Anasemaje?
Mstari wa kwanza, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Hiyo ndiyo kusema kwa sehemu, hiyo sio kamili. Maana umepungukiwa, kuna kitu umeacha nje, kuna kitu umeachia. Haleluya. Haujamalizia, kuna kitu umeachia. Mstari wa pili.
Mstari wa pili anasema tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
So yale maarifa ya kutoa unabii na kadhalika ni sehemu moja. Hebu soma mstari wa 10.
Mstari wa 10, lakini ijapo ile iliyo kamili
Ichae. So mstari wa 10, unapokuwa umeona maono na ukafasiri maono katika kweli ya ukombozi wa Kristo, unakuwa umeona kilicho kamili. Mtu anafanya nini? Unakuwa umesaidia mtu. Hebu soma ijaye iliyo kamili.
Lakini ijapo iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika.
Yeah. Wakati unaona maono alafu unaleta fasiri ya maono uliyoyaona kutokea kwenye ukombozi wa Kristo, umekuwa umekuja kwa iliyo kamili, maanake umewajenga watu wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Oh, nimeona tukiwa kanisani. Sasa mtu anasema ndoto yake ama maono yake, maana tukiwa kanisani nikaona shetani ametushambulia, Wacha tuseme hivi. Nikaona kisa, ghafla kisa, stima zikapotea, tukawa na kisa. So watu wakawa wanakongana, hata waoni wanaenda wapi. Oh, watu wa Mungu. Mungu anasema mumefungua mlango, shetani ameingia, amewashambulia. Shetani anashambulia watu wa Mungu. Kaona stima kasimika, alafu fasiri ya maono yake anasema aje? Tumefungua mlango, shetani amefanyaje? Ameingia. So hamna pahali. Sasa atatokaje? Tunarudi tu kwamba uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Haleluya. Tuko katika nyumba ya Baba. Haleluya. So utaona amesema vitu vya ajabu sana ambavyo atakuwa ameacha watu wamechanganyikiwa. Haleluya. So ni vyema kufasiri kutokea kwenye ukombozi wa Kristo, kutokea kwenye nuru. Ukombozi wa Kristo katika ufufuo wake ndio nuru halisi, ndio nuru halisi. Unakuwa umeona iliyo kamili na mtu anachengwa. Mstari wa 11 ndio mstari wa mwisho.
Hiyo 13. Mstari wa 11. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga.
Maanake alisema kama ile ameanza na mstari wa kwanza. Nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika kama sina upendo. So Paulo yeye achiaje anasema hata alihudumu. Wakati wewe unaelewa tu mtu akianza katika kuhudumu kuna mambo kabisa wewe unafanya, unataka hata watu waone vile unakuwa, unataka watu waone vile unajipresent, vile uko moto. Ninyi mnacheza. Ehe.
Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga.
Alisema kama mtoto mchanga wapi? Mstari wa kwanza 13 verse 1. Ehe.
Sema nalifahamu kama mtoto mchanga.
Yale ya mstari wa kwanza.
Nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Ndio kutoa kwa sehemu. Kukua mtoto mchanga maana yake unafanya kwa sehemu, haufanyi iliyo kamili. Haleluya. So kamili ni kuhakikisha kwamba watakatifu wanachengwa kupitia wewe. Haleluya. Ni ku make sure watakatifu wanachengwa kupitia wewe. So it's better. Ni vizuri kwenye huduma huwa napenda kusema kwamba kija kwenye kanisa make sure kwamba unawachenga ndugu. Unawachenga ndugu, chenga ndugu. Mambo ya ibada kuisha, wewe unaangalia kikapu yako unaondoka tu mbio mbio. No, no. Chenga mwenzako, msalamie, mjulie hali. Haleluya.
Amen.
Mwambie unaendeleaje kwa habari za wokovu. Umewahubiria wangapi? Ni wangapi walikusikia? Haleluya. Haleluya.
Amen.
So ni hivyo, nafikiri tutahitimishia pale. Na Paulo anasema anataka watu wote wanene kwa lugha na zaidi sana wapate kuhutubu, maana wapate kutoa fasiri, wapate kutoa unabii. Na kutoa unabii au neno la maarifa, lile neno la hekima, ni vizuri kuwa neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, ndio usije ukasema vitu ambavyo vina contradict neno la Mungu. Na ukielewa hiyo, hata ukienda mahali mtu akasema maneno kwa maisha yako, muulize swali, haya, nipe fasiri ya haya maneno yako. Akitafsiri, akitoa fasiri nje ya kazi ya ukombozi ya Yesu Kristo, wajia tu hizo stories zikalie pale. Haleluya. Yeah. Acha tu hizo stories zikae pale mpaka ile siku ataelewa kazi ya ukombozi ya Yesu Kristo, alafu atajua namna kutafsiri maono. Tusimame. Unless kama kuna mtu ana swali.